Bondeni Reformed ni vijana walikuwa tu wana shughuli, walikuwa wako kwa crime. Na sasa hii shughuli imewasaidia sana, na kwa hiyo process mdosi ni base mzima umeandika kazi. Sahii hakuna mwenye iko base, iko hapa hivi kwa shughuli. Na ukiangalia pale nyuma vile ilikuwa, tulikuwa tunasumbuana sana na maskari nini, lakini saa hii mdosi tunaomba tushikilie hii program kabisa, ndio umeianzisha na usiachilie. Tunashukuru sana. Ya kwa majina mimi naitwa Mustafa Ndegwa. Ya na ukiangalia mimi ni chairman wa Bondeni Reformed, of which na represent group mzima. Na ukiangalia ya hii ni ghetto na kumekuwa na shida ya mvua kuingiaga kwa manyumba za watu, na kwa saizi kuna mdosi tu amejitokeza, aliangalia vijana akahurumia, juu ameangalia juzi akaona kuna wenye wanasemekana walishutiwa pale chini juu ya maandamano, na kuna huyo brayo alipotea. Sasa na ile ndo ajaribu kupunguza hata mambo mingi, vijana wapate ajira. Bwana David Gikaria tuna appreciate sana kwako kwa kutuletea ajira home, na pia kuna shughuli mingi sana mdosi, pia vijana wanaomba sana. Pia kulikuwa na shughuli hapa, kuna ile stage inajengwa, wanaomba pia washikilie tu kabisa, na wanashukuru sana mdosi. Na pia ukiangalia tunasafisha kuangalia pia mazingira juu flood ilikuwa imekaa mjuzi, lakini maumbu zikasimama simama juu ya maji stagnant, unaona, na ingeleta ma story za malaria nini typhoid. Mdosi tuna appreciate sana, na siku zote mdosi umekaribishwa home, usiogope. Na of which kenye si tutaweza sema, ukiangalia home vijana sio wanasiasa, lakini wanahusishwa na wanasiasa kwa shughuli mingi sana, na sisi tuna avoid hizo sana. Kenye sisi tunaweza omba ni support tu. Na tools pia wanasema gumboot nini, vijiko pia, juu ukipata hiki kijiko wamekomboa moja wanarudisha na so. Na unaona wakiweza pata vijiko zitakuwa ni poa juu ni group moja imejiorganize na iko hadi na certificate, of which ni kitu wanaomba tu support sana. Kando hata na Mheshimiwa Gikaria, pia nyinyi mko hapo juu ya Gikaria, mumpatie support ndo pia aje aweze kushikilia pia wenye kwa hapa chini. Na si ati uko hapo ati tupewe pesa tuende vita. Si tunasema hiyo pesa acha tupatiwe basi tusafishe mtaro. Mdosi, na pia ukumbuke stage pia vijana ni wengi aje mdosi. Inshallah tuna appreciate sana mdosi.
Mustafa aka Alahola Albakbak Embedodo. Mi ni mkazi wa huku na nini Bondeni biashara ward hapa, na mi ni mtu wa bidii sana, napenda kazi, lakini vile hali iko raundi hii hakuna kazi, hata pesa yenyewe hakuna. Unaona, sasa ikifika pande kama hapo ndio unaona hope ya life inaanza kupotea, kwa sababu mtu yuko na bidii ya kazi, uko na ile nguvu yote ya kazi na maujanja za kazi, lakini kazi zenyewe hakuna. So unaona hii akili sasa inakosa. Tunaomba kama vijana wa hii mtaa Bondeni Biashara Ward tusaidiwe, hata kama ijapo nafasi za kazi ile ya haki ya kuongea haki, kwa sababu hatuhitaji kijiko kubwa, we don't need a big spoon. Ndo hii kijiko ndogo ifike hapa kwa mdomo, mpaka hii kijiko kubwa ifanye kazi. Sina mengi ya kusema, Asanteni sana.
Kweli mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anajulikana kama Komoro, member wa Bondeni Reform Youth Group Biashara Ward. Ya, na tunashukuru Mungu kwanza. Kwa kitu ya kwanza tunafaa kushukuru Mungu ametupatia uhai kwa siku ya leo, alhamdulillah. Hiyo ndio kitu ya heri. Na kitu ya pili tunashukuru Mheshimiwa MP Gikaria kwa uwezo wako umetupatia ajira kama vijana wa Bondeni Biashara Ward. Tumepata ajira ya kusaidika kama ya kusafisha mtaro, kwa sababu si mara ya kwanza tumeshinda tukiomba, pia bado pia pale chini kwa wadogo wako, lakini bado kuna vile Hawatusikilizi, kuna vile wanatulenga, wakitulenga na pia sisi tunawalenga, kwa sababu umetuonyesha wewe ni mtu uko na utu na sisi unatupenda mzae, tunasimama na wewe kabisa, na pia usimame na sisi kama vijana na usituachilie. Na kulingana na hii situation, kwa sababu ya ajira ikakuja, ni vijana tuko idle sana, hakuna ajira huku mtaani, maskari kutukimbiza tena, bado watu kufanya message, ukifanya message unashikwa tena, na si ati unapiga mtu ngeta kwenda. Ukiacha kufanya message ukienda kama pale kuvua samaki, unaona kenye inaendelea, na bado si, pia si vizuri, kwa sababu pia huko ni bado unaenda kutafuta halali yako, ukipata bado pia unashikwa, na bado si vizuri hivyo watu kushikwa, kwa sababu si mtu mmoja amekufia huko ndani, ni watu kadhaa wamekufia huko. Sasa tulikuwa tunaomba kama Governor Susan Kihika, tunaomba mama wa county utusaidie kama vijana vile wataweza kusaidika pale kupata ajira ya kufish hapo ndani, ya kupata uwezo. Na pia sisi kama huko upande wa vijana, huko upande wa biashara, kwa sababu huko hivyo kila site inaenda na watu wa society yenye kwa karibu. Sisi tuko na stage hapa, wale wako na nini pale hivyo kuvua samaki. So kwa tunaomba support yenu sisi kama biashara ward hapa, vijana tupate space hapa hivi, tuko tuna control hapo, na pia wale wengine mandugu zetu pande ile wapate pia huko hivyo nafasi ya kuweza kuingia huko ndani wanavua samaki. Mweze kukataza KWS waache kuwaua na waache kufanya vile wanafanya watu, kwa sababu si haki. Na kitu kingine tulikuwa tunataka kusema, hawa watu ambao wanapatia mandugu zetu pesa wanaenda demonstration wakati MP Gikaria David baba yao anakataza, si vizuri, kwa sababu ukipatia mtoto wa mtu 1000 aende maandamano si vizuri. MP anakuja kukataza, anasema watu wasiende maandamano, lakini kuna opposition hapo nyuma yake, anakuja anapatia vijana pesa, anasema watu waende maandamano, na hivyo hatukubaliani nao kama sisi Bondeni Reformed Youth Group, na hayuko sawa. So tulikuwa tunaomba serikali waingilie kati, waangalie mambo kama hiyo, kwa sababu inasemekana ni Mheshimiwa MP Gikaria ndo anapatia vijana pesa waende maandamano na si yeye. Sisi tunajua ni nani anapatiana pesa na tuko na full information. Yeah. Asante sana.
Bye.